Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususani mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo kinakwenda kutazama ni kwa namna gani ambavyo uzalendo umeweza kutamalaki katika sekta ya ushirika, hususan katika ushirika ambao ni akademia, kwa maana kwamba wasomi katika sekta ya ushirika. Mtazamaji, kipindi cha leo kimerekodiwa kutoka katika manispaa ya Moshi ambayo kihistoria tunaweza kusema kwamba ndipo ambapo mbegu ya mwanzo kabisa ya ushirika katika Tanzania na inawezekana hata Afrika ilipandwa katika mji huu wa Moshi pale mwaka 1925 chama cha kwanza cha ushirika cha wakulima wa kahawa kilipoweza kuandikishwa katika mji huu. Lakini baadaye chama hicho cha ushirika cha mwanzo kabisa kilikuja kugeuka sasa kuwa union ya ushirika miaka kadhaa baadaye katika miaka ya 1930, na ndicho chama hicho baadaye kilikuja kugeuka na kuwa Kilimanjaro Native Cooperative Union kwa maana ya KNCU, ingawa hapo mwanzo kilianza kama Kilimanjaro Native Planters Association kwa maana ya KNPA. Lakini ushirika ulianzia hapa kwa sababu hapa ndipo ambapo palikuwa panalimwa zao la kahawa kipindi cha uchumi wa kikoloni. Kwa hiyo kulikuwa na unyonyaji mkubwa sana, na hasa hasa kwa wachuuzi wakati ambao walanguzi ambao walikuwa wakichukua mazao haya kutoka kwa wakulima wa wenyeji wa mkoa huu na kuyapeleka kuyauza katika soko halisi ama la dunia ama la kimataifa, lakini kwa kuwanyonya sana wakulima wa eneo hili. Bahati njema sana alikuwepo DC wa kikoloni hapa kipindi hicho, Tanganyika ikiwa ni koloni la udhamini ambayo inasimamiwa na Umoja wa Mataifa, lakini kwa kuwa Umoja wa Mataifa usingeweza kuja kuiendesha Tanganyika, ndivyo ikakabidhiwa katika ufalme wa Uingereza kwa niaba ya Umoja wa Mataifa isimamie Tanganyika mpaka itakapopata uhuru. Na hapa akatokea DC moja wa Moshi kutoka Uingereza. Alipofika hapa akaweza kuwasaidia wenyeji hapa kuweza kuandikisha chama cha kwanza cha ushirika, na ndipo sasa chembechembe za ushirika zikaweza kusambaa hadi katika kanda ya Ziwa, hadi nyanda za juu kusini na hata magharibi mwa Tanzania kwa maana ya Bukoba huko mpaka maeneo ya Kigoma. Mtazamaji, leo hatutaangalia historia ya ushirika katika nchi hii, tunataka twende kwenye akademia. Wasomi, wanazuoni wa sekta ya ushirika wana mtazamo gani katika kuona juhudi za hivi karibuni za serikali kuona kwamba ushirika unasimama tena na kurudisha hadhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndiyo nchi ambayo ilikuwa na sekta ya ushirika imara namba moja barani Afrika. Na mgeni wangu ambaye tunakwenda kuchambua sekta hii ya ushirika kwa upande wa akademia, yani wanazuoni wanavyotazama ushirika, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi kwa maana ya Moshi Cooperative University MOCU, ambacho kipo hapa katika manispaa ya Moshi, Profesa Alfred Sife. Profesa Alfred Sife ana historia ndefu katika taaluma yake mpaka amekuwa profesa, lakini ni mazao ya Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine pale katika manispaa ya Morogoro katika Chuo Kikuu cha SUA. Profesa, habari kwanza za Moshi hapa na hasa MOCU ambako mnapika wataalamu wa sekta ya ushirika.
Habari ni nzuri. Karibu sana Moshi. Karibu sana MOCU. Hapa hatujambo.
Nakushukuru sana Profesa Sife. Swali langu la kwanza ningependa kwa niaba ya watazamaji, kwanza kabisa uwatembeze watazamaji katika historia fupi ya chuo cha MOCU, lakini nini hasa nafasi ya chuo cha MOCU katika kujenga ushirika imara katika nchi yetu?
Okay, asante sana. Labda nianzie historia hii, nianzie kwa karibu kabisa katika miaka ya karibuni. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kilianza rasmi kama chuo kikuu kamili na ni chuo kikuu cha umma kati ya vyuo vikuu vya umma vilivyoko Tanzania. Kilianza tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2014. Hiyo ndio historia fupi kabisa ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Lakini hata hivyo hiki chuo kina historia ndefu sana. Nirudi sasa nyuma kwamba chuo hiki kimeanza mwaka 1963, kikianza kama chuo cha kati chini ya iliyokuwa Wizara ya Ushirika na Maendeleo ya Jamii kipindi hicho.
Na lengo la kuanzishwa kwa chuo hicho ilikuwa ni kufundisha na kutoa wataalamu ambao wanaweza wakasimamia sekta ya ushirika. Kama ambavyo wote tunaelewa, katika miaka ya 60 baada ya kupata uhuru, nchi yetu tulikuwa vizuri sana kwenye sekta ya ushirika. Tulikuwa na vyama vingi vya ushirika. Kwa hiyo moja ya juhudi za serikali ilikuwa ni kupata wataalamu, na ndipo hiki chuo kikaanza kikiwa kinatoa stashahada, astashahada kwa maana ya certificate katika masuala yanayoendana na ushirika. Lakini baadaye hicho, baada ya mwaka kutoka mwaka 1963 ilipofika mwaka 2004 hiki chuo kilipandishwa hadhi. Wakati huo baada ya kuanza mwaka 63 kilikuwa kinajulikana kama Chuo cha Ushirika Moshi. Na hilo jina, ndugu watazamaji, ndio ambalo lina watu wengi bado limewakaa. Sasa ni Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kutoka mwaka 1963 mpaka mwaka 2004 ndio kilikuwa ni Chuo cha Ushirika Moshi. Baada ya mwaka 2004 hiki chuo kilipandishwa hadhi na kuwa chuo kikuu kishiriki, kikijulikana kama Chuo Kikuu Kishiriki cha Stadi za Ushirika na Biashara. Kwa kifupi kilikuwa kinaitwa MUCCoBS, na hilo jina bado watazamaji na Watanzania wengi wanalo. Mara nyingine wanasahau kuita MOCU, wanaita MUCCoBS. Hiyo ilikuwa ni 2004 mpaka 2014, na chuo kikuu kishiriki kilikuwa chini ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Sasa kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba ilipofika mwaka 2014 hiki chuo kikawa kimequalify na kuwa chuo kikuu kamili, kikijulikana kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kwa Kiingereza Moshi Cooperative University, kwa kifupi MOCU.
Asante sana Profesa Sife kwa historia njema kabisa ya historia ya Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi. Sasa twende katika majukumu msingi ya chuo kikuu hiki ambacho ni cha umma. Inaeleweka kwamba kuna majukumu matatu ya vyuo vikuu, kwa maana kwanza ni kutoa elimu, lakini pili ni utafiti na tatu ni kutoa ushauri. Tunataka twende sasa katika sekta ya ushirika. Nini hasa imekuwa ni maeneo yenu makuu katika kuona kwamba sekta ya ushirika kwanza inabadilika, lakini pia inakabiliana na changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko mbalimbali ya kiteknolojia, kitabia na pia ya kiuchumi kwa dunia hii ambayo tunayo kwa siku za karibuni?
Asante sana. Na kama ulivyoeleza, majukumu ya chuo kikuu chochote makubwa ni matatu: la kufundisha, la kufanya utafiti na la kutoa huduma za jamii, ikiwa ni pamoja na ushauri wa kitaalamu. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, kama ilivyo vyuo vikuu vingine, kinafanya majukumu hayo, lakini majukumu hayo yamejikita zaidi kwenye sekta ya ushirika. Ushirika kwa mapana yake. Na ukisoma kwenye mabango mbalimbali na pengine kwenye maandiko mbalimbali na kwenye website yetu utaona moto yetu huwa tunasema ushirika ni biashara. Na hapo utakuja kuona kwamba pamoja kwamba tunatamka ushirika, watu wengine huwa wanafikiri kwamba labda tunatoa programu za ushirika tu, lakini nasema ushirika kwa mapana yake kwa sababu ushirika ni biashara. Kwa jukumu letu la kwanza na ambalo lilikuwa ni lengo kubwa la serikali kuanzisha chuo hiki toka mwaka 63 ni kufundisha ili tuweze kupata wataalamu ambao watasimamia na watafanya kazi na pengine watasaidia sekta ya ushirika iweze kuendelea. Kwa hiyo tunatoa wataalamu katika levels mbalimbali. Hata baada ya kuingia chuo kikuu hatukuacha zile program za mwanzo ambazo zilianzishwa, kwa sababu kama sasa hivi tunatoa wanafunzi wakija hapa wanajiunga kwa astashahada kwa maana ya certificate mwaka moja, diploma kwa miaka 2, stashahada hiyo tunaita kwa Kiswahili. Wanakuja degree ya awali, shahada ya awali, bachelor degree miaka 3. Anaweza akaja kwa postgraduate diploma tunaita ni shahada ya uzamili mwaka moja. Anaweza akaja kwa shahada ya umahiri au masters miaka 2, na anaweza akaja kwa shahada ya uzamivu PhD kwa miaka 3. Kwa nini tunatoa level zote hizi? Mahitaji katika nchi yetu, katika sekta wanahitajika wote hawa. Chukua tu chama cha ushirika wa mazao labda AMCOS ambayo ni ndogo tu, Pengine hawana uwezo wa kumwajiri mtu mwenye degree na pengine shughuli zao sio kubwa sana, ila wanataka mtu mwenye utaalamu wa ushirika ambao angalau ana elimu ya mwaka mmoja. Ndio maana tunatoa certificate. Kuna vingine vyama vya ushirika vitahitaji mtu mwenye diploma. Kuna vingine hasa union zile zitahitaji mtu mwenye degree, na tunahitaji wataalamu ambao watafanya tafiti ambao wanaenda mpaka kwenye level za masters, wanaenda kwenye level ya ile ya PhD na ambao wanasimamia sio vyama vya ushirika tu na sekta ya ushirika kwa jumla. Kwa mfano tuna wataalamu watahitajika kwenye Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo inasimamia sekta ya ushirika Tanzania. Tuna maafisa ushirika ambao wanahitaji kuajiriwa na serikali. Tuna watu ambao watahitajika labda kwenye shirika la COASCO, lakini pamoja na union nyingi kama na vyama vilele kama TFC, kama SCCULT na pengine sekta zingine zinazosimamia ushirika. Lakini pia tuna elimu ya ushirika haiishii kwa wataalamu na watendaji peke yake. Kimsingi ukiangalia ile misingi saba ya ushirika, mojawapo inahitaji kutoa elimu kwa wanachama, kutoa elimu kwa viongozi, kutoa elimu kwa wale wajumbe wa bodi. Tuna pia hizi tunaita short courses, kozi za muda mfupi mfupi ambazo tunaziendesha pia. Lakini nirudi kwenye jukumu la pili, ni kwamba sekta ya ushirika kama ilivyo sekta zingine inahitaji utafiti, na utafiti siku zote huwa ni kwa sababu gani? Moja, tuweze kuona njia bora zaidi au wanaita ubunifu na innovation za kufanya kazi. Lakini pili, tuweze kuona ni changamoto zipi lakini na suluhisho zake zilizopo kwenye jamii. Hapo ndipo tunapofanya utafiti, lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu. Niseme tu kwa ufupi maeneo ambayo tumejikita kwenye ushirika. Kama nilivyosema, ukizungumzia ushirika lazima uzungumzie ushirika kwa mapana yake. Kwa hiyo tunatoa utaalamu katika nyanja, tunafundisha na kufanya tafiti na ushauri wa kitaalamu katika masuala ya maendeleo ya ushirika, katika asasi ndogo za fedha microfinance, katika masuala ya uhasibu, kwa sababu unapozungumzia ushirika lazima uwe na uhasibu na masuala ya benki. Sasa hivi tuna swala kubwa la TEHAMA ambayo huwezi kuendesha shughuli zozote bila kuingiza ICT. Kwa hiyo tunatoa program katika ICT katika TEHAMA, lakini kwa mtazamo wa biashara. Kwa mfano tuna program hapa inaitwa Business ya ICT. Iko kwenye degree, iko kwenye diploma na iko kwenye certificate. Lakini pia tuna maeneo mengine, kwa mfano unapokuwa unasimamia vyama vya ushirika unahitaji uelewa wa sheria. Tunatoa degree ya sheria hapa. Na tunatoa masuala ya maendeleo ya jamii, masuala ya manunuzi, masuala ya usimamizi wa rasilimali watu na mengine ambayo pengine sijayataja, lakini hayo maeneo yote tunayafanyia kazi. Na tofauti kubwa ndogo ambayo unaweza ukatuona sisi na wengine, mwanafunzi anaweza akaja akasoma sheria hapa kwetu, lakini anaweza kaenda akasoma sheria sehemu nyingine, lakini atakayesoma kwetu hapa atatoka na kitu cha ziada, atakuwa pia ni mtaalamu wa ushirika na pengine sheria za masuala ya ushirika.
Nakushukuru sana Profesa Sife kwa namna ambavyo umeweza kueleza majukumu msingi ya Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi. Twende katika eneo moja ambalo ni muhimu sana. Kama ambavyo mwenyewe umesema ni kwamba ni chuo ambacho kina majukumu yale yale kama vyuo vikuu vingine, lakini hiki sasa kimejikita zaidi katika sekta ya ushirika. Nataka tutumie tu utaalamu na uzoefu wako kwa manufaa ya watazamaji. Miaka hiyo ndio chama cha kwanza cha ushirika kilianzishwa Kilimanjaro miaka ya 30, 40 pale tunaingia katika vita kuu ya pili ya dunia, 45 dunia inatoka, 46 dunia nzima uchumi uliteketea ukaanza kusimama, na miaka 50 60 Tanzania inapata uhuru 61, na sekta ya ushirika ilikuwa imara. Nadhani habari za Lake Victoria Federation of Cooperatives unazo, kwamba ilikuwa ni moja kati ya mashirikisho ya vyama vya ushirika ambayo ni imara sana. Unadhani kwa uzoefu wako nini ambacho kiliwezesha sekta ya ushirika miaka ile kuweza kushamiri kiasi vile, wakati hata wanazuoni au wasomi katika sekta ya ushirika hawakuwepo, tofauti na sasa?
Asante sana. Naweza nisiwe na sababu nzuri sana, lakini mimi nadhani ni kwa sababu ndio vuguvugu lenyewe la ushirika lilikuwa limeanza. Vuguvugu la ushirika lilikuwa limeanza dunia nzima, na hasa baada ya kuja Afrika. Lakini ndio wakati ambapo nchi za Kiafrika zilikuwa zinapata uhuru, na ni wakati ambapo tulikuwa tumepata uhuru. Tulikuwa na mtazamo wa maendeleo. Na kama ilivyo kwenye sekta zingine pia, utaona hata kwenye viwanda tulifanya vizuri. Lakini baadhi ya viwanda vyetu ambavyo vilianzishwa miaka hiyo ya 60, 70 sasa ni magofu. Kwa hiyo hata kwenye vyama vya ushirika lile vuguvugu lililokuwepo kipindi hicho, ukumbuke kwamba vyama vya ushirika pia vilishiriki kwenye ukombozi wa nchi za Kiafrika. Hata kwa hapa utaona, ukisoma historia utaona vyama hivi vilishiriki kwenye ukombozi. Kwa hiyo hilo vuguvugu ndilo lililofanya tukawa na maendeleo makubwa ya ushirika kwa wakati huo. Sasa sababu kwa nini sasa tulipanda alafu tukarudi chini nazo ni nyingi. Tuna sababu za ndani, tuna sababu za vyama vyenyewe, tuna sababu zetu za kisera kama nchi na za kisheria, lakini tuna sababu za kidunia pia. Ukumbuke wakati huo tulikuwa kwenye mvutano wa ubepari na ujamaa, lazima uliafekti. Lakini pia siasa zetu zilivyokuwa zinabadilika. Kumbuka sheria ya ushirika iliyokuwepo, kumbuka vyama vya ushirika vilipofutwa na tukaenda kwenye vijiji vya ujamaa. Baada ya kuja kurudishwa havikufanya vizuri sana hivyo vyama vya ushirika, na tukaanza tena kufufuka. Kwa kuna mchanganyiko wa mambo mengi sana. Swala la utaalamu, wataalamu kuwepo wakati ule au kutokuwepo, inaweza ikawa ni factor moja, lakini kuna mambo mengi ambayo pengine yalipelekea hivyo vyama kushuka.
Nakushukuru sana Profesa. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, jukumu lake moja muhimu sana kama ulivyosema ni kufundisha, kupata wataalamu sasa ambao wataenda kuisimamia na kuiendesha sekta ya ushirika. Hebu tupe tathmini kwamba siku moja Mheshimiwa Waziri Mkuu akihutubia kilele cha wiki la ushirika duniani kule katika mji wa kihistoria wa Tabora, alisema kwamba matarajio yake wataalamu wanaotoka katika Chuo Kikuu cha Moshi watakwenda kuimarisha sekta ya ushirika kwa sababu kwanza ni wasomi na chuo kwa hakika kinajitahidi sana. Na akasema kuna haja sasa vyama vyote vya ushirika viendeshwe na graduates wa kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi. Wewe kwa tathmini yako ukiwa makamu mkuu wa chuo, unadhani chuo sasa pamoja na wahitimu wa hapa mko tayari kuweza kupokea changamoto hiyo ya kusema kwamba wataalamu hapa wasimamie? Lakini pili, je, swala la maadili nalo liko namna gani katika kuona kwamba wahitimu wa hapa kwa hakika wanakwenda kusimamia fedha na mali za vyama vya ushirika kama ambavyo matarajio ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na hata wanachama wa ushirika yalivyo?
Asante sana. Sina shaka kwamba sisi kama chuo kwa product tunazozitoa hapa kwa wahitimu wanaotoka hapa wanatosha. Kwa mwaka kwa sasa hivi, tukichukua kwa mfano kwa mahafali iliyopita tulitoa wataalamu karibu 1700 na zaidi. Sasa chukua wastani huo kwa miaka mitano mingapi huko nyuma. Kwa hiyo naweza nikasema na katika levels mbalimbali kuanzia stashahada mpaka shahada ya uzamivu. Hao wapo na wapo mtaani. Wengine wameajiriwa katika sekta ya umma, wengine wako kwenye mabenki na sekta zingine, wengine wako kwenye sekta ya ushirika, wako kwenye vyama vya ushirika, lakini na wengine bado wamejiajiri na wengine pengine bado wapo hawajajiajiri na wala hawajaajiriwa. Kwa hiyo wapo wa kutosha. Shida ninayoiona ni kwamba tukumbuke kwamba sekta ya ushirika ni sekta binafsi. Serikali ipo pale kwa ajili ya kuregulate, ndio maana tuna ile tume ya maendeleo ya ushirika kwa ajili ya kusimamia. Lakini kama ambavyo misingi ya ushirika inataka uhuru, inataka demokrasia, inataka vyama vya ushirika viendeshwe vyenyewe. Mpaka sasa tunapoongea Hatujawa na sheria wala sera inayovilazimisha vyama vya ushirika lazima viwe na watendaji ambao wamesoma masuala ya ushirika. Huo ndio udhaifu uliopo kwenye vyama vyetu. Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu vinajua kwamba huo lazima haupo, nenda kwenye baadhi ya vyama vya ushirika ambavyo ni vikubwa tu, tafuta mtu mwenye taaluma sahihi ya ushirika, hayupo. Kuna angalau kwa sasa hivi kwenye sheria ya asasi ndogo za fedha, Microfinance Act ya hivi karibuni, yenyewe imeweka ulazima sasa kwamba kama ni SACCOS iajiri mtu ambaye ana qualification zinazotakiwa. Kwa hiyo kama unazungumzia SACCOS kubwa kubwa, kuna SACCOS nchi hii sasa hivi unazungumzia SACCOS zenye bilioni 70, zingine mpaka bilioni 80. Lazima ziwe na watendaji ambao wanajua masuala ya ushirika unaendeshwaje, wahasibu, na pengine ziwe na wakaguzi ambao pia tunawafundisha hapa. Kwa hiyo huo ulazima haupo, na hilo tunasema sisi kama chuo, kwa sababu sisi kama chuo tunawatoa watu wakishatoka nje ya geti letu, hatuna pengine nguvu sana. Sana sana tunachofanya ni ushawishi na ushauri kwa vyama vya ushirika na kwa serikali. Kwa hiyo tunafikiri kwamba serikali kupitia TCDC wangefanya marekebisho kwenye sera yetu ya ushirika ya mwaka 2002, kwenye sheria ya ushirika ya mwaka 2013, ili kuweka ulazima wa vyama vya ushirika kuwa na watendaji, hasa watendaji, lakini pia hata baadhi ya viongozi, hasa wenye viti wa bodi, wawe na qualification ambazo ni mwafaka. Tukumbuke kwamba ushirika ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine, kama ilivyo udaktari, kama ilivyo kwa mainjinia na kwa wengine. Kwa hiyo huwezi kuchukua mtu tu. Ukienda kwenye nchi zingine utaliona hili, hasa zilizofanikiwa kwenye ushirika. Hili ni jambo la lazima. Kwenye swala la pili, swala la maadili, niseme pia sina shaka, kwa sababu sisi tunajua tunafundisha ushirika. Swala la maadili, ethics za ushirika tunafundisha. Kumekuwa na ule mtazamo wa kufikiri kwamba vile vyama vya ushirika vinauawa na hawa wataalamu labda wanatoka hawana taaluma sahihi, wakiajiriwa kule wanaenda kula, wanaenda kufanya nini? Mimi mtazamo wangu ni tofauti kwamba swala la maadili ni swala la kijamii, na ndio maana swala la maadili haliko mahususi kwenye sekta ya ushirika peke yake. Si tuna sekta zingine pia ambapo wanafundishwa watu, unakuta wakifika kwenye hizo sekta hawana maadili, wanakula rushwa. Kwa hiyo swala la maadili ni swala letu wote, ni swala letu kama nchi. Sisi ambao tuko kwenye taasisi za elimu tunafundisha na hayo tunayazingatia sana. Wakitoka getini pengine hatuna control hiyo. Lakini pia nichukue changamoto kwamba kwa sababu pia ni swala ambalo linabadilika, na sisi tutaendelea kubadili mitaala yetu ili kuangalia kwamba masuala kama haya ya maadili tunayapa msisitizo pengine mkubwa zaidi, na hasa tunapoelekea sasa ambapo tuko kwenye dunia ya mitandao, pengine maadili yanaweza yakawa ikawa ni rahisi mtu asiye na maadili pengine kuiba rahisi kupitia mitandao kuliko huko nyuma. Asante.
Asante sana Profesa, nashukuru sana kwa upande wa maadili kwamba umeweza kusema kwamba kwa hakika hilo mnalitazama na kwa hakika ni swala ambalo naamini mmelipatia ufumbuzi mpaka sasa. Kwa taarifa nilizo nazo mnakwenda vizuri. Sasa twende katika moja ya masuala ambayo nimeweza kuyashuhudia nikiwa hapa Moshi, ni mkutano ambao umefanyika hivi karibuni wa kimataifa wa sekta ya ushirika, ambapo waalikwa na wanaushirika, wataalamu, wasimamizi wa sekta ya ushirika, wasomi kutoka pande kadhaa za dunia wameweza kufika hapa. Na mkutano wenu ulikuwa na kauli mbiu inasema kwamba sasa kuna haja ya sekta ya ushirika kushiriki kikamilifu katika uanzishwaji na uendeshaji wa viwanda. Lakini hili tu mkaongeza, litawezekana tu ikiwa wanaushirika wenyewe wataweza kuwa kiini cha mabadiliko haya. Kwanza nataka nikiri jambo moja. Kwa ufahamu nilio nao, kuna vyama kadhaa vya ushirika ambao vina mabenki, vina viwanda na ni uchumi mkubwa tu katika maeneo mengine ya dunia ukiacha Tanzania. Na hata zamani sisi ushirika ulikuwa umefikia hatua hiyo. Nataka sasa twende kwenye uchambuzi wa hili swala. Unadhani kwa ngazi ambayo ushirika wetu ulipo Maana tuko kwenye mchakato wa kuufufua ushirika huu. Unaweza kumiliki viwanda na kuviendesha viwanda kwa hivi ulivyo, au kuna taratibu ambazo mnazifanya ili sasa ushirika uweze tena kumiliki viwanda kama ilivyokuwa huko nyuma na maeneo mengine ya dunia?
Asante sana. Labda nitofautiane na wewe kidogo. Hatuko katika mchakato wa kufufua ushirika. Huwa nasikia watu wanasema hivyo. Ushirika haukufa, ushirika umekuwepo, lakini umepitia tu kwenye changamoto. Tunachofanya sasa ni kurekebisha. Na pengine tumekuwa tukitazama zaidi yale ambayo kule ambako tumefeli, lakini sekta ya ushirika inachangia sana katika uchumi wa Tanzania. Na tunapozungumzia uchumi jumuishi, watu wengi sana wanafaidi kwenye sekta ya ushirika. Tumekuwa tuna changamoto, kuna vyama vililala, kuna vingine vilikufa, vichache vichache hivyo ndo tunavirekebisha, lakini vingi vinafanya kazi na pengine labda vinafanya kazi chini ya viwango. Hayo ni mambo ya kawaida katika masuala ya biashara, ni masuala ya maendeleo. Tukiwa na mtazamo huu ambao ni positive, tutafanyia kazi. Tuna vyama vya ushirika, kwa sababu ya muda sitaweza kuvitaja, ambavyo vinafanya vizuri. Lakini tuje hivi ambavyo vimeanza hivi karibuni, kwa mfano vyama hivi vya fedha, SACCOS. Nadhani sasa hivi ndugu mtangazaji, sijui hata huko kwenye SACCOS ngapi, lakini nadhani gari unayoendesha, nyumba yako vimetoka kwenye SACCOS. Umechukua mkopo kwenye SACCOS. Kama sio wewe basi mama. Unaona? Kwa hiyo nitaka tutofautiane kidogo. Tukisema tuko katika mchakato wa kufufua, maanake tulikufa kabisa. Hapana, hatukuwahi kufa. Tulichofanya tu ni labda kupata hizi changamoto. Na ukiita changamoto, changamoto sio kansa, ni vitu ambavyo vinatibika tu. Tukirudi kwenye mkutano wetu, ni kweli tumekuwa na mkutano wa siku 3 ambao kauli mbiu yake inazungumzia ushirika na viwanda, na tunataka wanachama ndio wasimame katikati. Lengo letu ni nini? Toka serikali ya awamu ya 5 imeanza na serikali ya awamu ya 6, msisitizo mkubwa umekuwa ni kujenga uchumi wa viwanda. Na sitaki kurudia faida za kuwa na viwanda, zinajulikana. Na nchi ambazo zimepiga hatua tunajua kwamba waliwekeza sehemu kubwa kwenye viwanda, na sisi ndo ambacho tunakifanya sasa. Sasa swala la kuanzisha viwanda sio swala la serikali peke yake. Ukiangalia sera, hata ilani ya chama tawala na mpango wa maendeleo wa miaka mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, vyote vinasisitiza uanzishaji wa viwanda hasa kwa sekta binafsi kushiriki katika uanzishaji wa viwanda. Kama vipo vinavyomilikiwa na serikali, utaona pia vinaendeshwa pengine kwa ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Sasa sisi kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ambao tunaijua vizuri sekta ya ushirika na tunajua nchi zingine wamefanyaje, wenzetu wengine wamefanyaje kwenye swala la viwanda kupitia ushirika. Tunafikiri njia moja mwafaka ya kuweza kuanzisha viwanda ni kupitia vyama vya ushirika. Viwe ni vyama vya mazao, viwe ni vyama vya fedha, viwe ni vyama vya sekta yoyote ile, tunao uwezo wa kuanzisha. Na ni rahisi kwa sababu kama una chama ambacho ni cha kahawa, tuna mifano tayari, tuna vyama ambavyo vya kahawa ambavyo vina viwanda vyao. Kama ni pamba, kwa nini tusiwe? Na tuna mifano mizuri. Ukienda Kahama, Kaku wana kiwanda na sehemu zingine. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kwamba tunataka ushirika ushiriki, sekta ya ushirika ishiriki katika kujenga uchumi wa viwanda. Na lengo la mkutano sisi kama wataalamu, huu ulikuwa ni kongamano la kitaaluma. Tumewashirikisha watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wataalamu wamekuja na matokeo ya tafiti zao walizozifanya. Wengine wamekuja na uzoefu wao ili tuweze kuona wengine wamefanyaje na hasa tutazame wapi tunakwenda. Kwa hiyo hili kongamano ilikuwa ni kama tuna share experience, tuna share ule uzoefu, lakini pia tunajaribu kuangalia tulikotoka, ambapo tulikuwa na viwanda, lakini changamoto tulizopitia na sasa huko tunakokwenda, tunaposisitiza Tanzania viwanda tunaendaje.
Na kuna jambo kubwa lingine kwa dunia sasa tunazungumza mapinduzi ya nne ya viwanda. Tumeshapita mapinduzi ya kwanza ambayo yaliongozwa enzi hizo na matreni ya stimu wakati huo na nini. Tumekuja mapinduzi ya pili ambayo yaliongozwa zaidi na upatikanaji wa umeme baada ya umeme kugunduliwa. Tumekuja mapinduzi ya tatu ambayo yalienda na teknolojia na hasa hata baada ya teknolojia kompyuta kugundulika. Lakini tuko kwenye mapinduzi ya nne ambayo sasa tunazungumzia ni digitization, tuko kwenye ulimwengu wa kidijitali. Hata aina ya viwanda tunavyovianzisha sasa, tunategemea viwanda ambao pengine baadhi ya shughuli zitafanywa na roboti. Lakini sasa swali kama wataalamu lazima tujiulize, unapoweka roboti maanake hutaajiri watu. Je, hao watu wakaajiriwe wapi? Labda wakaajiriwe sasa kwenye production, kwenye uzalishaji wa malighafi na vitu vingine ambavyo tunaongelea, kwa sababu vinginevyo hatuwezi kuanzisha viwanda ambavyo ni vya pengine yale mapinduzi ya tatu, tutakuwa nyuma ya wengine. Kwa hiyo tumekuwepo hapa na matumaini yetu ni kwamba sekta ya ushirika itashiriki kikamilifu. Ushauri wangu kwa serikali na hasa Tume ya Maendeleo ya Ushirika ni kuhakikisha tunaangalia sera zetu na sheria zetu ziruhusu na pengine kuhamasisha, zihamasishe vyama vya ushirika kushiriki na kuanzisha viwanda, lakini vipewe uwezo pengine wa kuungana. Baadhi ya vyama vyetu ni vidogo, kiwanda sio kitu kidogo. Baadhi ya vyama viungane katika kuanzisha viwanda, sheria iruhusu hilo na sera pengine ihamasishe hilo, lakini pia vyama vya ushirika viweze kuungana na aina nyingine za taasisi. Inaweza vikaungana na mabenki, vinaweza vikaungana na serikali, vinaweza vikaungana pengine na makampuni ya watu binafsi. Sheria ikiwekwa na sera ikawekwa vizuri, tunaweza tukajikuta tumefika mbali. Kwa jumla ninachotaka kupigia mstari ni kwamba ni rahisi sana kuanzisha viwanda kupitia ushirika, na hasa kwa nchi yetu ambayo sehemu kubwa kwa mfano ya ushirika wetu, sekta ya ushirika kwa zaidi ya 70% ni ushirika wa kilimo.
Asante sana Profesa Sife kwa maelezo hayo, kama ambavyo umesema kwamba kwa hakika ni rahisi zaidi sekta ya ushirika kumiliki viwanda kuliko hata mtu binafsi. Hii ni kwa sababu kwenye ushirika mnakuwa mmeunganisha nguvu watu wenye vipato na vyanzo mbalimbali vya kiuchumi. Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, tunamaliza ngwe ya kwanza ya kipindi cha Tanzania Mpya ambapo nimekuwa na Profesa Sife ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi MoCU, tukijaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo ushirika ni moja kati ya nyenzo muhimu sana katika kupambana na umaskini hapa nchini, lakini kwa namna gani ambavyo Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi kinachangia katika kuona kwamba sekta ya ushirika inakuwa imara. Katika ngo ya pili tunakwenda kujikita kwa namna gani ambavyo mkutano huu wa kimataifa ambao umefanyika katika chuo kikuu hiki cha Moshi na kushirikisha wadau mbalimbali kutoka hapa nchini na nchi za nje umeweza kuwa ni moja kati ya chachu za kubadilishana maarifa ya namna ambavyo sekta ya ushirika huko nje na hapa Tanzania zinavyoweza kubadilishana maarifa na kufaidika katika kuongeza kasi ya maendeleo ya sekta ya ushirika hapa nchini. Lakini pia profesa atakwenda kutuambia wamesaini mikataba ya ushirikiano hapa baina ya Chuo Kikuu cha MoCU pamoja na Tume ya Usimamizi wa Ushirika hapa nchini TCDC, lakini MoCU pia imesaini mkataba wa uhusiano na ushirikiano pamoja na Bodi ya Kahawa hapa nchini na vile vile Bodi ya Sukari, lakini pia wamesaini makubaliano na chama mwamvuli cha vyama vya akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS. SACCOS hizi zina chama mwamvuli ambapo kwa pamoja vinakusanyika pale katika dhana ile ile ya ushirika. Usitoke.
Karibu mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya katika ngo ya pili, ambapo bado niko na Profesa Sife ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi, na tunakwenda sasa kujikita katika mkutano ambao umefanyika hivi karibuni hapa katika manispaa ya Moshi na hususan katika Chuo Kikuu cha Ushirika cha Moshi. Profesa, katika ngo ya kwanza tulikuwa tumeanza kudurusu mkutano wa kimataifa ambao ulikuwa unafanyika hapa katika chuo kikuu. Ni maeneo gani ambayo mliweza kuyapitia na kwa nini mlichagua hayo? Nini manufaa yake katika akademia au katika hili eneo la wanazuoni wa ushirika?
Asante sana. Kama nilivyoeleza awali, lengo la mkutano huu ilikuwa ni niseme kwanza haukuwa mkutano, lilikuwa ni kongamano la kitaaluma. Ni kongamano la wanazuoni, kongamano la wanataaluma kwenye masuala ya ushirika na biashara. Na lengo letu kubwa ilikuwa ni kuwakutanisha wanataaluma ili tuweze kuongelea namna ya kuanzisha viwanda kupitia ushirika. Sasa kwa upana wake tuliangalia maeneo mengi, lakini eneo moja ambalo tuliongelea ni masuala ya kisheria na masuala ya kisera katika ushirika. Kwa sababu unaposema vyama viweze kuanzisha ushirika, ni lazima sheria na sera za vyama vyenyewe lakini na za nchi ziwe zinaruhusu. Na kwa mfano tunapoongelea chama cha ushirika kinataka kuungana labda na kampuni iliyoko nje ya nchi ili waweze kuanzisha viwanda, ni lazima sera na sheria zetu ziruhusu. Hilo lilikuwa ni eneo moja. Kwa hiyo masuala ya kisera, masuala ya kisheria, lakini tuliangalia pia masuala ya endelevu ya ushirika na biashara. Kwa sababu kama tunazungumzia kwamba tuna changamoto kwenye ushirika, vyama vyetu vya ushirika vina changamoto, vitawezaje kuanzisha viwanda? Kwa hiyo ni lazima kwanza tuangalie vyama vyetu vinafanya vizuri, vinafanya biashara zao vizuri, na kuna ile sustainability, kuna uendelevu katika vile vyama, vinasimamiwa vizuri. Masuala ya governance na masuala ya uendelevu wa biashara. Kwa hiyo tafiti zetu na mawasilisho yetu yalijikita katika maeneo hayo. Eneo lingine ambalo tumeliangalia ni namna gani vijana wanaweza kuhamasishwa kushiriki katika masuala ya ushirika na hasa kwenye ushirika ambao utaanzisha viwanda. Ukijaribu kuangalia katika vyama vyetu vingi, baadhi ya vyama ni wanachama wake utakuta ni wale watu wenye umri mkubwa. Inawezekana ni kwa sababu waliuonja ushirika wa huko nyuma, wanaujua vizuri, lakini vijana wetu mara nyingine wanapenda kushiriki tu ni kwa sababu anataka akachukue mkopo, na baada ya hapo na wanachama wake ukakoma, na pengine anachukua tu hajawahi kushiriki, kwa sababu ushirika ni lazima uwe mwanachama, ushiriki katika hatua zote. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani vijana wanaweza wakashiriki, lakini tumeangalia swala la tehama. Swala la tehama ni swala ambalo ni muhimu sana. Tunaenda kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaendeshwa na tehama, masuala ya roboti, masuala ya wataalamu wanaita Internet of Things, ambapo utakuta product mbalimbali ni rahisi, zina interact sana. Masuala sasa watu wanafanya shopping online, hizo product zitakazokuwa zinatoka viwandani zitauzwa wapi, biashara itafanyikaje? Kwa hiyo tumeliangalia na tehama inavyoweza kurahisisha na katika uendeshaji wa vyama, lakini pia aina ya viwanda ambavyo vinaweza vikajengwa. Lakini tulikuwa na masuala mbalimbali mtambuka, masuala mbalimbali mtambuka ambayo yanagusa sekta ya ushirika, tulikuwa nayo pia. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yaliangaliwa na tulikuwa na mawasilisho zaidi ya 20 ya kitaalamu kutoka ndani na nje ya nchi yetu, kutoka sehemu mbalimbali za Afrika na baadhi ya nchi za Ulaya.
Asante sana. Katika mkutano huu nilimshuhudia moja ya wakufunzi kutoka katika nchi ya Ufini kwa maana ya Finland, na nikafanya uchunguzi wangu ikaonekana kwamba kuna uhusiano hapa kati ya chuo kikuu hiki na kile ambacho yule mama anatoka. Nini ambacho mna ushirikiano na chuo kikuu hiki? Na nilimwona pale naye kwamba ni moja kati ya watu ambao wamefanya mawasilisho kwa maana ya mradi mmoja ambao wanafanya Kuona jinsi gani wahitimu wa vyuo hivi wanavyoweza kuajirika. Nini ambacho labda kipo kati yenu na chuo kikuu hicho cha Ufini?
Chuo chetu kina ushirikiano na baadhi ya vyuo vya Finland, sio hicho ulichokiona. Bahati mbaya ni kwamba kutokana na ratiba zilivyo ngumu, tulikuwa na wengine pia ambao ilibidi waende Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zingine. Tulikuwa na wa Finland wengine watatu wameenda Dar es Salaam siku moja kabla ya mkutano kuanza, lakini walishiriki katika baadhi ya hivi. Huyu alikuwa na mawasilisho, lakini pia tuna miradi ambayo tunaendesha na hivyo vyuo vikuu nilivyovisema. Kwa sasa tuna miradi miwili, kuna huo, lakini tuna mradi huo ulioutaja wa kujenga uwezo wa wahitimu wetu kujiajiri, lakini tuna mradi mwingine ambao tunajaribu kuangalia namna TEHAMA inavyoweza kusaidia katika shughuli za vyuo vikuu, shughuli za ufundishaji, shughuli za ujasiriamali na kujenga uwezo wa wahitimu wetu kuendelea kujifunza na pengine kujiajiri baada ya kumaliza. Kwa hiyo huu ni ushirikiano kama ambavyo Tanzania imekuwa ikishirikiana na Finland kwa muda mrefu. Kama ambavyo Tanzania imeshirikiana na Finland kwa muda mrefu, na chuo chetu kina mahusiano na vyuo vya Finland.
Vema sana. Lakini vile vile kingine ambacho nimekishuhudia katikati mwa mkutano huu, pia mliweza kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kikazi baina ya Chuo Kikuu cha Moshi na taasisi kama nne hivi. Kwanza kabisa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, lakini mkasaini makubaliano na Bodi ya Kahawa, mkasaini makubaliano na Bodi ya Sukari, pia mkasaini makubaliano na chama mwavuli cha vyama vya akiba na mikopo Tanzania. Nini siri ya makubaliano haya?
Asante sana. Labda nifanye correction kidogo. Tumesaini mikataba mitatu. Ile bodi ya sukari ni wazo ambalo bado tunalo, labda uliliona mahali fulani. Hatujasaini makubaliano nao bado. Lengo la makubaliano ni nini? Kwanza sisi ni chuo kikuu cha ushirika. Kwa hiyo siku zote huwa falsafa ya ushirikiano iko midomoni na mioyoni kwetu. Hapa tunachotaka ni kushirikiana katika kufanya shughuli za ushirika, katika kuleta maendeleo ya ushirika. Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumekuwa tukishirikiana nao sana, na hata sasa hivi tuna programu ambayo tumeshaitengeneza kwa ajili ya kufundisha wanachama, viongozi, watendaji pamoja na wajumbe wa bodi za vyama vya ushirika. Tulianza na vyama vikuu, sasa tunaendelea na vyama vingine. Hiyo ni shughuli moja. Lakini huu mkutano uliandaliwa kwa pamoja kati ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mwezi Machi mwaka 2021 tulikuwa na mkutano mwingine Dodoma ambao tuliufanya mawasilisho ya tafiti mbalimbali zilizowahi kufanywa huko nyuma kwenye masuala ya ushirika, ambao uliandaliwa pia kwa pamoja kati ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao katika shughuli mbalimbali. Ni kurasimisha haya mashirikiano, kwa sababu mara nyingine huwa yanaibuka tu. Sasa tumeona tuwe na mkataba wa makubaliano ambao ndani yake tutatengeneza mpango wa utekelezaji, na kila mwaka tutakuwa tunajua kwamba tunaenda kushirikiana katika maeneo haya. Kuna wakati wanatuhitaji sisi kwa masuala ya utaalamu, labda inawezekana tukawahitaji wao kwa masuala ya kisera, kwa sababu wao ndo wanaoisimamia sekta, na chuo mara nyingine hakiwezi kufika mahali fulani bila pengine kupata ruhusa yao. Kwa hiyo sasa tumerasimisha huu ushirikiano, na ushirikiano wenyewe tutaweka sasa mpango wa utekelezaji, ambapo tutakuwa na timu itakayokuwa inasimamia na kuangalia kwamba yale ambayo tunayafanya yanatekelezwa. Na huu ni ushawishi wetu sisi kama chuo, pengine kuifikia serikali kirahisi kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Tumesaini mkataba wa ushirikiano na bodi ya sukari. Bodi ya kahawa. Bodi ya kahawa tuna ushirikiana nao siku nyingi. Na moja ya vitu muhimu ambavyo tunafanya nao, tunaendesha programu ambayo sasa nadhani ina zaidi ya miaka 5, ambayo ni certificate, stashahada katika ubora wa kahawa. Inaitwa kwa Kiingereza Ubora na biashara ya kahawa. Certificate in Coffee Quality and Trade. Hii ni certificate ambayo inaendeshwa pamoja, ni programu ambayo ni nzuri sana. Wahitimu wanapotoka hapa wanakuwa ni wahitimu ambao wanaijua kahawa vizuri, wanaweza wakafanya biashara ya kahawa, wanaweza wakaonja hata ile kahawa wakakwambia hii ni aina gani ya kahawa na imetoka wapi, kwa sababu sisi tunawafundisha hapa na wanafanya mazoezi yao kwa vitendo kwenye bodi ya kahawa kwa kushirikiana pamoja nao. Ni programu ambayo tumeiendesha. Tulikuwa na mkataba wa makubaliano ambao umeisha mwaka huu. Kwa hiyo huu ni wa awamu ya pili. Ulikuwa ni wa miaka 5 umeisha, sasa tunaenda huu wa awamu ya pili. Lakini kwa sasa tunaenda zaidi ya hapo. Tumesaini mkataba ambao tumepanua pia maeneo na tumeunda kamati ya pamoja ambayo tutakuwa na malengo pia. Tutakuwa na malengo ya kila mwaka na kuhakikisha kwamba yanasimamiwa na hizo shughuli zinaisha. Lengo ni kuboresha shughuli za bodi ya kahawa na pengine shughuli za sekta ya kahawa ambayo kwa sehemu kubwa inaendeshwa na vyama vya ushirika. Tumesaini mkataba na Skalti, chama kilele cha vyama vya akiba na mikopo. Lengo ni hilo hilo katika kujenga uwezo. Sisi kama chuo tunafikiri kwamba tunaweza tukajenga uwezo wa vyama vya akiba na mikopo kupitia chama kilele, na wao pengine tunawahitaji. Baadhi ya hizi taasisi tunazihitaji pia kwa ajili ya wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu wanapokuja wanasoma darasani, kuna vipindi ambapo wanatakiwa kwenda kufanya mazoezi kwa vitendo. Kwa tuna wanafunzi wetu wanaenda bodi ya kahawa, wanaenda Skalti, wanaenda kwenye vyama mbalimbali vya ushirika. Kwa hiyo hata Tume ya Maendeleo ya Ushirika wanatusaidia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata maeneo mazuri ambayo wanafanya mazoezi kwa vitendo, na hata wale waliomaliza kabla hawajapata ajira wanaweza wakafanya ile field attachment tunaita internship ili wapate uzoefu wa kufanya kazi katika hizi taasisi. Na hii ilikuwa ni mifano michache tu, na ilitokea kwamba hii mikataba inagongana na hili kongamano, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Profesa Mkenda, waziri wa kilimo, ambaye tulitaka ashuhudie kwa sababu hizi taasisi pia ziko chini ya wizara yake. Tulitaka ashuhudie hilo, lakini tuna mikataba mingine mingi tu, mingine na vyama vya ushirika na taasisi na makampuni ya ndani na nje ya nchi.
Vema sana Profesa. Hapa umeweza kuzungumza kwamba mmekuwa na miradi ambayo mnashirikiana na vyama na vyuo vikuu vya nchi mbalimbali, kwa mfano hicho chuo kikuu cha Ufini ya utafiti na mambo mbalimbali katika ushirika, lakini hapa tena mmesaini mikataba ya ushirikiano na bodi ya kahawa, lakini pia Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mfano kwenye kahawa umesema moja kati ya maeneo mlionayo ni uendeshaji wa mafunzo hayo kwa ajili ya ubora wa kahawa pamoja na biashara ya kahawa. Wewe sasa ni mbobezi katika sekta ya ushirika, lakini pia ni mwanazuoni. Kwa haya yote ambayo unayaona sasa, mikataba hii na taasisi hizi, utafiti huo, lakini pia juhudi za serikali sasa kusema kwamba kuondoa zile changamoto katika sekta ya ushirika, ukitazama mbele na darubini yako miaka 5, 10 mbele, sekta ya ushirika unaona kwamba itarudi katika kilele cha miaka ya 60 na 70?
Asante sana. Naiona sekta ya ushirika ikikua sana, pengine zaidi ya hicho tunachokiongelea. Kumbuka wakati huo tunazungumzia, lakini tulikuwa tunazungumzia idadi ndogo ya watu, idadi ndogo ya vyama vya ushirika. Sasa hivi tuna vyama vya ushirika nchini zaidi ya 7,000. Hivyo vyama vya ushirika zaidi ya 7,000, tukichukua kwa mahesabu yanayofanyika, vinahudumia karibu watu milioni 30, ambao ni karibu asilimia 50, karibu asilimia 50 ya Watanzania milioni 60. Na hili tunazungumzia kwa sababu wewe ukienda kwenye chama cha ushirika ukawa mwanachama, chochote utakachofaidika kwenye chama cha ushirika hakitakuwa cha kwako. Tunachukua wastani wa watu watano nyuma yako. Vyama vya ushirika vilivyopo sasa hivi vina wanachama milioni 6. Katika hao wanachama milioni 6 ukichukua kwamba kuna watu watano nyuma yako, tutakuwa na watu milioni 30. Kwa hiyo na lengo kubwa la ushirika ni nini? Ni kujenga uchumi Uchumi ule tunaita uchumi jumuishi. Ukitaka usiwe na matabaka kwenye jamii, kwamba kuna watu wanacho na wengine hawana, ni kupitia ushirika. Ni kwa kupitia ushirika ambapo yule hata mwenye kipato kidogo anao uwezo wa kukopa. Kwa sasa hivi tunasema kwa mfano walioko kwenye AMCOS waanzishe pia SACCOS. Hata kama hawaanzishi SACCOS, kuna wanachama ambao wako kwenye AMCOS na wako kwenye SACCOS. Kwa hiyo msimu wa kilimo ukifika, anaenda kwenye SACCOS, anachukua mkopo, anaenda kununua pembejeo. Lakini kama AMCOS zenyewe zitakuwa na SACCOS, jaribu kuimagine. Kwa hiyo Watanzania ambao watafaidika kupitia ushirika na tukajenga uchumi jumuishi watakuwa ni wengi sana. Inawezekana hatuna, na ndio maana watu wanafikiri kama ushirika umelegalega. Labda kama chuo tutajaribu kuangalia vizuri ili tuliweke katika, tunaita katika figures, katika numbers, ili tuweze kuona ule mfiko, penetration ya ushirika kwenye jamii iko kiasi gani. Na wanapata faida kiasi gani. Kwa hiyo katika miaka 5, miaka 10 ijayo, mimi nauona ushirika wa Tanzania ukiwafaidisha Watanzania sana na uchumi wa Tanzania utaimarika sana kupitia ushirika. Na naona Tanzania ya viwanda ikichangiwa pamoja na watu wengine, pamoja na mashirika mengine, lakini ikichangiwa na sekta ya ushirika. Niko optimistic, niko positive sana sana kwenye hilo.
Asante sana Profesa, kwa kweli na inatia moyo, na kama tu ambavyo umeweza kusema, kweli sekta ya ushirika inahudumia sehemu kubwa sana ya Watanzania. Sisi ambao tunafanya kazi, lakini hata watu wengine ambao wamejiajiri wako katika sekta ya ushirika, wanapata mikopo, lakini wanalipa ada za shule, tiba na kadhalika. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba kwa kweli ushirika una nafasi kubwa sana katika maisha yetu, lakini pia maendeleo ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja pamoja na taifa. Nataka kwa dakika mbili tu uweze kueleza nini nafasi ya wanaushirika sasa ambapo nchi iko kwenye mchakato wa kubadilisha sheria ya ushirika. Kuna mapitio ya sheria ya ushirika ambayo lengo ni kuzidi kuimarisha sekta ya ushirika kama ulivyosema. Unadhani unawaambia nini wanachama wa sekta ya ushirika katika mchakato huo kwa dakika mbili tu?
Asante sana. Labda nisiwaambie wanachama wa ushirika, wana ushirika, niwaambie wale ambao wanasimamia mchakato. Tume ya Maendeleo ya Ushirika wahakikishe kwamba swala la kurejea sera, swala la kurejea sheria ya ushirika liwe jumuishi. Liwe jumuishi kwa maana ya makundi yote wapate maoni kutoka kwa wataalamu, wapate maoni kutoka kwa wanachama, wapate maoni kutoka kwa viongozi na wapate maoni pengine kutoka makundi mbalimbali ya wanaushirika. Kwa hiyo wanaushirika nawaambia kwamba hii fursa ikipatikana tuhakikishe kwamba tunapeleka maoni yetu kwa kuangalia wapi tumetoka, wapi tulipo, changamoto gani na matamanio yetu ni nini katika hilo. Labda niongeze kitu kwamba na hii sheria pamoja na sera vihamasishe sasa uundaji wa ushirika katika sekta zingine pia. Kwa Tanzania ushirika wetu bado umejikita sana kwenye kilimo na sasa umekuja huu ushirika wa fedha. Lakini ukienda kwenye nchi zingine, ushirika wa walaji, ushirika wa nyumba, kuna nchi ujenzi wa nyumba za makazi mijini kwa mfano sio shida sana kupitia ushirika. Kuna nchi moja nilikwenda, watu wanapata bima ya afya sasa kupitia ushirika. Bado tuna changamoto, tuna watu wetu wengi hawana bima ya afya. Tukiwa na ushirika ambao tunaweza tuka access bima za afya. Actually hiyo nchi nilikuta kuna hospitali ambayo ni ya chama cha ushirika. Kwa hiyo sera na sheria zetu sasa ziruhusu na zihamasishe upanuzi wa ushirika katika maeneo mengine, maeneo ya bodaboda, maeneo ya uvuvi, maeneo ya ufugaji, maeneo ya biashara za ndogo ndogo na kila kitu. Tukifanya hivi vitu kwa pamoja tutajenga uchumi jumuishi.
Asante sana Profesa kwa maneno ya kutia moyo kwamba Watanzania tuna fursa kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri katika sekta ya ushirika kuliko hata wengine ambao leo wako mbele yetu. Nchi ya Kenya hapa kwa hakika wamepiga hatua kubwa sana katika ushirika, lakini walikuja kujifunza hapa. Wanasema kujikwaa si kuanguka, lakini usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Mtazamaji wa Tanzania Mpya, tunafika mwisho wa kipindi cha leo.
Mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa anasema bye bye.